Kwani umefika muda wa kupata chakula cha roho. Kwa hiyo tunaomba utulivu, tupate wadhi kwa wageni wetu ambao wako mbele yetu. Tunakuomba Mwalimu Asia, tunakuomba utupe wadhi na pia utamkaribisha.
Hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shahadatan tunjina min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min ahwali yaumil qiyamah wa min jami'il fitan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du. Na baada yaliyokwisha tangulia, kama ilivyokuwa ni wajibu kwetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia nayo, na vile vile ni wajibu kwetu kwa shukrani ile kutekeleza yale ambayo ameamrisha na kuacha yale ambayo ameyakataza. Hapo ndivyo utakuwa umetenda wajibu wa kumshukuru. Kikawaida mwanadamu anaona amezaliwa, anaamka, anatafuta baadhi ya mahitajio asubuhi, mchana, jioni, kwa bidii zote. Lakini ni wachache ambao wanatafakari kupitia mahitajio yale ambayo anayatafuta. Je, ninawajibikiwa na nini? Kwa hivyo wengi wao wanadhania wakila, wakivaa, wakilala ndio imekwisha na ndio system ya maisha yote. Kumbe hapana. System ya maisha ya mwanadamu inatakikana kwanza kujiuliza, nimetoka wapi? Usijibu kihuni ya kuwa umetoka utotoni. Na ukiulizwa tena au ukijiuliza ninakwenda wapi, ukajijibu tena kihuni, ninakwenda uzeeni. Hayo ni mawazo potofu. Ni mawazo ya yule ambaye hana yakini. Hana yakini ya kuwa yeye uhai wake uko design gani. Ni muda gani ambao uhai wake utapotea. Yakini hiyo hana. Ndio maana akawa anajibu kihuni, anajibu kilevi, anajibu huku akiwa yani tena hana wasiwasi kabisa. Kwa hiyo uhai wetu mwingi tunaupoteza katika lafdhi ambazo zinatupotezea pointi ya kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tumesalimika. Na ndio maana panapatikana malalamiko. Hakuna ambaye katika uhai huu halalamiki. Kila mmoja analalamika. Lakini ni kuwa uhai wetu tumeulengesha katika vitu vichache, vitu ambavyo ni vya mpito. Hatujalengesha katika lile ambalo ndilo tulilowekewa hapa duniani na ndilo ambalo ni mkusanyiko wetu na vile vile ni mtapanyiko wetu wa kuondoka hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akiwa ndiye kiumbe ambaye ana akili na vile vile ni kiumbe ambaye ana uzuri wa sura. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa sura. Laiti kama utaona viumbe vingine, basi nadhani utakwenda mbio mpaka labda unaweza ukapanda mlima moja kwa moja. Hata mlima ambao haupandiki utaupanda tu. Tumeumbwa katika uzuri wa sura. Ina maana sura zetu sisi wanadamu ni nzuri. Kilichohitajika sasa ni matendo mazuri. Na ndio maana akatuambia katika kuumbwa kwetu, anachotuangalia ni ile kuambiwa ayyukum ahsanu amala, ni nani wenu, ina maana ni nani katika nyinyi mzuri wa matendo. Baada ya kuwa una sura nzuri, yanayofuatilia ni matendo mazuri. Lakini sura nzuri kila unayemwona unamtamani katika wanawake, na kila unayemuona katika wanaume pia unamtamani hivyo alivyo, lakini kutokana na umbile zuri ambalo Mwenyezi Mungu amempa, kutokana na sura nzuri ambayo Mwenyezi Mungu vile vile amemjalia nayo. Lakini uzuri wetu ni bure. Hatufahamu ya kuwa uzuri ule kuna siku moja tu, ni siku ya kuoza, siku ya uzuri kupotea, siku ya kuchakafuka. Na hapa hapa duniani tunakwenda uzuri, vijana ni mpaka hivi tayari tunazeeka kwa haraka haraka sana. Kila mmoja akimwangalia mwenzake anasema yule amezeeka, na mwingine naye anamwambia yule Asia Juma pia amezeeka, amezeeka mno. Na mimi nami nikimwangalia mwenzangu amezeeka. Lakini tuangalie na kutafakari kipindi ambacho labda tunaonana ni vijana, nini ambayo tumefanya katika wakati ule mpaka leo? Ni kitu cha kujiuliza sana. Je, nimepoteza miaka mingapi? Nyuso zimeshakuwa na mikunjo mikunjo, laiti kama mtu anapewa, chukua huyu ni mke pia hataki tena. Nani anataka mzee? Hayupo. Kwa nini? Sasa na Mwenyezi Mungu vile vile pia hataki watumishi wazee. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi cha ujana ndicho ambacho kina nguvu. Ukiwa na nguvu unatumia nguvu zako kwenye mambo mengine, matendo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Nguvu zikishamalizika kabisa, hapo kila mmoja ni wa kike, tena mwingine pia hanayo hayo. Lakini kwa kula mijini, wale wanaume wanakimbilia misikitini, wanashika maspika kwa ajili ya kuadhini na kukaa sana misikitini kwa ajili ya kusali. Na ukimchunguza ndani yake pia hayumo katika swala. Sana sana anawakoroga wenzake kwa mengi. Ukimwona mtu kama huyo ni kuwa tayari yani yeye alikuwa na amali nyingine ambayo sio hiyo ya kusali. Pale anajificha tu kwa wenzake ili aonekane nani ni mswalihina. Kwa upande wa mama, eti huyu ambaye amebarikiwa naye pia unamwona anaswali swali, lakini pia si wengi. Muda wa kuwa katika kipindi cha ujana, wanawake ndo ambao hawaswali wengi, wala hawajali nyakati zao, hawajali umri wao. Angalau wale wanaume utaona wanakimbilia misikitini, lakini ukienda upande wa wanawake hakuna. Tumesahau maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa kila ambalo tunafanya, tunasema, tunawaza, tunafikiria, tunachungwa katika hayo. Kwa hiyo kama tunachungwa na kusikilizwa kwa makini, wewe unayechungwa, wewe unaambiwa pia umchunge na mwingine. Unachungwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wewe nawe vyovyote ulivyo, mke, mume, mtoto, mtumishi, kijana, mzee, naye anaambiwa awe mchungaji katika sekta yake maalum. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi, Mtume anatuambia ni mchungaji, na kila mmoja katika nyinyi ni mwenye kuulizwa alichokichunga. Fal imamu ra'in, tunaambiwa imamu au kiongozi ni mchungaji. Jiulize, je, wewe si kiongozi? Kila mmoja ana uongozi kwa sehemu yake. Tupo? Hata ukisema mimi si kiongozi ndio maana nafanya ovyo ovyo, wewe ni kiongozi kwa watoto wako na kwa kila ambaye yuko chini ya mamlaka yako. Kwa tunaambiwa fal imamu ra'in, kiongozi imamu ni mchungaji, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ni mwenye kuulizwa alichokichunga hapa duniani. Warajulu ra'in, na mwanamme vile vile ni mchungaji. Sasa kama uchungaji wa mwanamme kwenye familia yake haukukamilika, ina maana hata yeye mwenyewe hajichungi kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Walmar'atu ra'iya, na mwanamke vile vile ni mchungaji, fi baiti zaujiha, katika nyumba ya mume wake. Ikiwa mwanamme ni mchungaji kwako wewe na ni kiongozi ambaye anakuongoza wewe, ataulizwa siku hiyo ya Kiyama kipi ambacho amekiongoza. Mbona raia zako wewe wako hivi? Kwa hiyo kila mmoja ana serikali yake ambayo anaiongoza. Sasa ukishindwa na serikali yako, serikali yako ikikushinda, utakwenda kujibu masala ambayo ni mazito mazito. Usije ukasingizia labda nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nani. Na ndio maana tumepewa vielelezo vya mifano tofauti tofauti. Ambaye ulikuwa mgonjwa, hujamshinda Nabii Ayub kwa ugonjwa. Aliumwa mpaka akabakia ulimi tu ambao unasema la ilaha illa anta. Kama wewe ulikuwa labda huna, labda unakwenda kazini, unakwenda katika sekta fulani, ni mkulima, utapewa mfano wako hivyo hivyo. Unakwenda katika kazi maalum, utapewa mfano wako. Na huyu naye je, mbona naye hakuacha kufanya kazi na huku hakuacha kuchunga? Ina maana ni kuwa tayari katika kutekeleza yaliyoamrishwa na kuacha yaliyokatazwa. Sasa ikiwa huko tayari, utakutana na Mwenyezi Mungu na ile hali ambayo huko tayari. Kwanza, maisha ya kidunia kwako wewe yatakuwa mazito sana. Maisha yote utashtaki kulalamika, utashtaki ufukara ya kuwa wewe hupati. Kwa sababu gani? Kazi aliyokupa Mwenyezi Mungu ya uchunga, ambao ndiyo ibada kamili, huitaki.
Unampa nani mzigo wa watoto wako? Nani ambaye labda akushikie mida fulani, hapa niongoze, hapa nisiongoze? Nani? Allahumma salli sallim wa barik alayhi. Kwa maana hiyo kila mmoja kutokana na uchungaji wake. Tusione wema wa kuzaliana hapo kwa hapo, lakini na vile vile kuna wema wa uchungaji. Kile ambacho kimekuwa ni sababu ya wewe kuja duniani ndicho ambacho utakwenda kunasibishwa nacho na kukutanishwa nacho. Ulikichunga vipi? Sasa ajabu, ulikosa wewe mwenyewe kujichunga, wa chini yako utamchunga? Huwezi ukamchunga ambaye yuko chini yako, kwa sababu wewe mwenyewe pia uko ovyo, uko rafu. Na hata kama una watoto kiasi gani, wawe milioni waliotoka katika tumbo lako, utaulizwa idadi ya moja mpaka kumalizika zote. Sasa yale mengi mengi yale nayo pia yana mengi katika malipo na katika maulizo. Kwa ufikirie kwanza, wangapi ambao watakuzunguka hali ya kuwa wewe ni sababu ya kupatikana kwao, na vitu gani ambavyo vitakuwa ni sababu ya kukuweka mahali pabaya. Je, vya kukuweka mahali pazuri vipo? Kina mama tuna uchunga mkubwa, kwa sababu wababa wanaondoka majumbani. Baada ya kuondoka wababa majumbani, wanaobakia ni wakina mama, wanabakia na watoto. Wakishabakia pale majumbani wale wa mama, basi utakuta baadhi ya watoto kama sio wote ni lazima watafuata tabia ya nani? Ya mama. Na ndio maana wengi wanafuata kwa mama. Sasa mama akiwa ni mhimili, akiwa ni mchunga mzuri, watoto watakuwa na bidii na watamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yuko rafu, anatukana tukana ovyo, kila mtoto utakayemuona atakuwa ana ulimi mrefu. Kwanza mama atakuwa ana dhambi kubwa sana. Ndio zile katika wale wanawake ambao wana alama za watu wa motoni, mmoja wapo ni mwanamke ambaye ni mfedhuli wa ulimi. Mfedhuli wa ulimi, ina maana ulimi wake ni mrefu, ulimi mchafu. Ni mpaka kila mtoto unayemuona yuko rafu, lakini kupitia nani? Mama. Sasa kati ya baba na mama anayeambukiza sana nani? Mama, eh? Tutakwenda kujibu masala huko kama tunaitikia kwa nguvu mama. Na kweli mama ndiye ambaye ananyang'anyia watoto. Mama ndiye ambaye anakuwa ni kigezo chema au kigezo kibaya kwa watoto wake. Sasa hebu fikiria, chuja wewe mwenyewe. Je, watoto wako wana tabia nzuri au wana tabia ambazo ziko rafu? Na wewe mwenyewe uko vipi? Kila mmoja atapata mchujo wa nafsi yake, na wala huhitaji hata kuja mtu akakwambia kama hapa tunakumbushana tu, wewe hayupo. Kwa hiyo wamama tujitahidini tuwe ni wale ambao ni wachunga wazuri, kwa sababu tutaulizwa kwa makini kile ambacho tumekichunga. Wale watoto tuliowachunga wale hawatageuka mawe, ina maana wale watageuka hali ya kuwa ni nakama, ni mateso dhidi yako. Kwa usione unaamka, unafanya bidii, unakwenda kwenye kibarua, unawatafutia vyakula, wananenepa, wanakuwa miili yao, lakini nafsi zao bado zinakuwa ni ndogo, hazikui, zimedumaa, wana mawazo tasa. Sasa wanakuwa hawapambanui halali ni ipi, haramu ni ipi, lakini ni kutokana na kigezo cha kwako wewe mama. Na ndio maana kipindi cha nyuma nikawa nasema kuna baadhi ya wamama eti wanajificha kwa waume zao, ule muda wakiambiwa mimi nakwenda msikitini na wewe swali, jinsi ambavyo ametakabar na nafsi yake imeota kutu nyingi ambayo haitoki. Mama yule anadiriki kuchukua kidonga au nini akajipakaza pakaza, eti mume akija aambiwe ameswali. Astaghfirullah. Unachokifanya unakifanya kwa ajili ya nafsi yako. Ina maana ni ukombozi wa nafsi yako. Kina mama anayekufa kihali ya kawaida anaambiwa afadhali ameumwa sana, afadhali akapumzike. Hiyo ni misemo ya wengi kina mama, sawa? Afadhali akafanya nini? Kwa sababu hapa ameumwa sana. Anapumzika vipi ikiwa tayari yuko katika mashiko ya Mwenyezi Mungu? Kama kungekuwa na kupumzika, kusingelikuwa na haja ya kusema ameshanyooka, mfumbeni macho, kamuosheni. Kungekuwa na haja ya kuoshwa tena? Hatupati mazingatio kutokana na vitendo ambavyo vinatendeka. Mwingine anaenda kuosha hali ya kuwa ni biashara, kama kule mijini, sijui kwa huku kuosha maiti ni biashara, sawa? Baada ya kuoshwa pale, haya hatuzingatii tena. Mvisheni, si alikuwa anavaa mwenyewe? Kwa nini anavalishwa? Na kwa nini asichukuliwe akaenda tu akatumbukizwa? Kwa nini kuna kumuosha, kuna kumbadilisha nguo? Kwa nini kuna kumswalia? Kwa nini kuna kwenda kumstiri? Hatuzingatii yale yote ni kwa ajili gani? Ina maana ile ndiyo system ya maisha yetu. Anayerejea arejee hali ya kuwa yuko kamili, na hakuna ukamilifu ikiwa unakufa huku una majoshojosho mengi. Kuna majanaba, kuna mahedhi, kuna manifasi, yote mwanamke hakuoga hayo. Ndio maana anapewa msaada sasa, kamuosheni, mtafutieni nguo. Hatuna uhakika na nguo ambazo ulikuwa wewe unatumia. Ikiwa kusali huswali, kujitwaharisha hujitwaharishi, je, nguo zako ni sahihi za kuendea safari ya lazima? Mvisheni nguo ambayo itakuwa ni twahara atakokuendea. Anafanyiwa hilo na hayo na nani? Walioko hai. Huo ni ushahidi kamili ya kuwa hakuna kuachwa bure bure. Lakini tunaenda, anakuambia afadhali akapumzike. Kuna kupumzika? Baada ya hapo kamswalieni. Kwa nini anaswaliwa sasa? Na mwingine ni sheikh, mwanachuoni mkubwa, mfanya ibada mkubwa, lakini vile vile anaambiwa kamswalieni nyinyi walioko hai. Kwa nini? Kwa upande wa kina mama wanaona maruerue, mauzauza tu. Ule muda wa kufa ndo wakati wa kumsengenya sana pale, ndo wakati wa kumjadili. Kumbe pale ndipo ambapo tumeambiwa udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mema ya maiti wenu. Utamtajia yale mabaya yake yote. Je, umemstiri? Hapo ndo umemswalia au ndo umemwogesha au umempaka matope? Ndo umemvisha nguo ambayo ina stara hapo?
Umemswalia kwa maana kuwa umemwombea Mungu, umemwombea Mungu kwenye safari yake ile. Kina mama, mwenendo wanawake, mwenendo si mzuri, na ndio ambao tuna jukumu kubwa hata tukikwepa namna gani. Al-ummu madrasa, hilo limesemwa sana. Mama ndiye nini? Chuo cha kufundisha mambo mengi. Sasa tuna maushahidi kibao kibao, tujiangalie tu, mimi Asia niko vipi? Alafu ukitaka ufaulu, angalia wewe na kilichoko chako, usimwangalie yule pale na yule pale. Tena ukiona pana aibu ya mtu fulani, jifanye, fumba macho, jifanye huioni. Usione katika midomo yako kwa kuitamka, wala usione katika macho yako haya ya kawaida yakaingiza katika fikra nyingine. Lakini mwanamke kama mwanamke, tangazo sawa, na limekuwa ni tangazo kila anapokwenda. Usione aibu ya mwenzako, ona aibu yako. Lakini ndio unakuwa mkurugenzi. Kwa hiyo uchunga wako unauacha, unatafuta uchunga mtu mwingine. Hala kwako limekushinda la mwenzako. Kweli ndio utakaa useme ya kuwa unakufa unakwenda kupumzika, hali ya kuwa tumepewa kazi maalum ya kutekeleza ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha na kuacha ambao Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kuna kupumzika hapo? Mwanangu, mwanadada, mwana mama, mwana bibi, utacheza zafa hapa ulimwenguni. Utacheza zafa, sawa? Hutakaa ukapata hadhara kamili. Tupo na kumaanishia ya kuwa utahangaika utakavyohangaika, hutapata mapumziko, kwa sababu nafsi yako ulihangaisha kwa vitu ambavyo havikuhusu wewe. Ya kwako unayaacha, ya mwenzako ndo una. Kina mama, tuweni na fikra ya maandalizi kwa ajili ya nafsi zetu. Kwanza, fikra ya maandalizi ya watoto wetu. Tutakwenda sana Mwenyezi Mungu. Hata watoto nao watapata ule usalama wa maisha yao ya dini na ya dunia na ya akhera. Sisi wa mama tukishirikiana, tukishikana mikono kwa mikono, basi utakuta tunatoboa katika mahali ambapo ni pagumu sana. Lakini wamama wa leo wanashikana mikono kwa ajili ya kuharibu Uislamu kila mahali. Wakiona hapa pana mchanganuo mzuri, anaingiza chwi. Akishaingiza panasambaratika, au akishaona kasoro kasoro, tayari imeshasambaratika hiyo. Ukienda sehemu nyingine unakuta ni vile vile. Sasa tuko na sifa ile ya kujionyesha tu, lakini ya kutengeneza imetushinda kuanzia majumbani mwetu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tupe msaada sisi wanawake, na tuzindue nafsi zetu tuweze kuyafuata yale ambayo ni kheri na ni mema kwetu sisi. Ya Rabbi, tupe msaada wa kukutaja kwa wingi, tupe msaada wa malezi, tupe msaada wa kupata husnul khatima, na tupe msaada wa kuingia katika pepo yako. Ya Rabbi, usituache na haya madhila tuliyoko nayo na mifadhaiko. Hebu tuzindue nafsi zetu inshallah. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.